Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa nafasi ya kukutana na watu ambao wana mapitio fulani ambayo waliwahi kuyapitia katika maisha yao. Mara nyingi watu hawa hawajawahi kukutana na mitihani ya kawaida, vilikuwa ni vitu fulani ambavyo ni vizito ndani, ambavyo viliwapitisha kuna machungu mengi sana ambavyo, lakini cha kushukuru tu ukimwona mtu leo anazungumza, manake amepona, yuko salama, na ndio maana tunakuwa tuko naye, anaweza kutuambia ni vitu gani ambavyo alivipitia yeye. Kwa hiyo leo niko na mtu hapa ambaye huyu mkasa wake aliwahi kuoa jini, lakini kuna mambo mengi sana, kwa sababu pia aliwahi kufanya kazi, aliwahi kwenda kuzimu kule, na aliishi kule. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ameyafanya. Atatuelezea tu mwenyewe kwa sababu tuko naye hapo. Kwa hiyo vitu vingi zaidi tutavifahamu kutoka kwake kwa sababu tuko naye, ndio mtu ambaye tuko naye leo. Lakini kabla sijaanza kuzungumza naye, kabla hajaanza kutupa story, kuna jambo fulani hivi napenda nilitolea ufafanuzi kidogo. Kuna mtu mmoja ambaye ni mpenzi wa kazi zangu, yani ni kama wewe, ambaye alinipa taarifa, akaniambia kuna mtu fulani ni kama amenitukana, amenizungumza vibaya, amenichafua mimi. Alinielezea huyo mtu, nikamuuliza ni nani, akamnitumia na link ya ambayo ikanipeleka mimi moja kwa moja kwenye akaunti yake ya YouTube ambayo ameniongelea mimi huyo mtu. Niliona na nilisikitika sana kwa sababu ni amenitukana, ameniongea vibaya sana. Mimi nilijisikia vibaya na aliniambia kwamba huyo mtu ni mtumishi wa Bwana. Sasa mimi nilishangaa kidogo kwa sababu yule mtu pia ni kama na malalamiko kuhusu mimi. Lakini cha kwanza mimi naamini mtu mwenye busara, ukiachana tu na mtu kama ni mtumishi ambaye tunategemea atakuwa na busara nyingi, pengine tu hata kama mtu wa kawaida, cha kwanza ilikuwa ni kunitafuta mimi. Anaanza kuniuliza, bana, nimeona kuna kitu fulani sijakielewa, au kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ananitafuta mimi, namba yangu iko wazi na anahitaji tena hapa. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kuniuliza kama umeona kuna kitu labda hujakielewa, kwa sababu yule mtu amelalamika kwamba kuna mtu mmoja wapo ambaye mimi nilifanya naye mahojiano, yani kama brother hapa ambaye anatoa mikasa. Yule mtu kwanza huyo mtu ambaye amelalamika, mimi sitaki kumtaja jina lake. Yeye pia nimegundua anafanya kitu kama anachofanya mimi, yani naye anafanya mikasa. Yeye sasa ni mtumishi. Sasa malalamiko yake amesema kwamba kuna story ambayo mtu mimi nilimuhoji, alafu ile story anasema kuna mtu yeye alimuhoji ndio mwenye hiyo story. Kwa mtu ambaye nimemhoji mimi sio mwenye hiyo story. Kwa hiyo anaonekana kama ni mtu mwingine ambaye tu amevaa uhusika wa hiyo story. Umeelewa eh? Alicholalamika yeye. Na yeye maamuzi ambayo kayaona kaenda kuongea. Na afu alivyoongea akaongea na mambo mengine. Sababu kaanza kusema eti sijui story sijui unatunga, yani kama watu kama hawa mimi nawapa story, yani wanatunga watu kama kina Dani, kina Zabron, kina nani wale ambao ushasikia story zao, kina Juma 17, yani story zake kama mimi nazitunga. Sasa mtu hata kama una uwezo wa kutunga story kweli, una uwezo wewe, una kichwa gani cha kutunga story kama zote kama hizo? Sasa mimi sijaelewa. Sijui kwa sababu anafanya content ambayo inafanana na mimi, kwa pengine labda tu ana wivu, ameona labda sababu mimi na watu wengi kuliko yeye na mashabiki wengi. Ukiangalia views zake ni ndogo, subscription pia watu ambao wamesubscribe kwake ni watu wachache. Angeweza mimi kunitafuta na kuniuliza, umeelewa, bana Davista, nimeona kuna story fulani, kuna mtu umemhoji lakini yule mtu mbona kama sio mimi namjua mtu mwenye story, umeelewa? Huyu hapa, zungumza naye, fanya naye kipindi, au ukitaka kuthibitisha muulize. Angeniambia mimi hiyo, kwa sababu mimi najuaje? Kwa sababu mimi pia ni ngumu. Mimi namjuaje mtu amekuja kwangu na kwanza naanzaje kumuuliza hii story ni ya kwako au sio ya kwako? Mimi na shida na story. Umeelewa? Kwa hiyo alichokizungumza kuna vitu viwili vitatu. Cha kwanza, kuna story ambazo zinafanana. Yaani kwa sababu mazingira yetu Tanzania yanafanana, alafu uchawi ni ule ule, watu wanaoroga ni wale wale. Umeelewa? Hakuna uchawi tofauti. Sijui mtu huko akoroge hivi, mtu akoroge hivi, kulingana na story ambazo tunazisikia. Kwa hiyo ndio maana pia kuna story unaweza ukaisikia hapa kwangu hapa hapa iliyopita, labda nyingine ikaja afu ukaifananisha story kama inataka kufanana na mtu fulani, kwa kuna mazingira ya hivyo. Kwa hiyo inawezekana story aliyoisikia yeye la kwanza labda kaifananisha, lakini cha pili pengine labda kuna ukweli katika kitu ambacho alikizungumza, lakini alitakuwa niulize mimi, umeelewa, na nithibitishie kwamba kweli kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na mimi nione, kwa sababu inawezekana pia ikatokea ikawa ni kweli Kwa sababu mimi napataje muda wa kumuuliza mtu hii story ni ya kwako au sio ya kwako? Huo muda mimi nautoa wapi? Mimi na hamu na story, na shida na story, nikuletee wewe utazame hapa. Hivi amekuja mtu kweli anaanza kumuuliza story ya kwako sio ya kwako? Siwezi, huo muda haupo. Kwa hiyo sasa kingine ambacho nakiona hapo, mimi kwa mfano story zangu, mimi natumia gharama, na labda leo niongee. Mimi kwa mwezi gharama ambayo mimi naitumia kufanya hichi kipindi yani ni kama milioni 1.5, sometimes inaweza ikazidi. Milioni hiyo hela inakujaje? Kwanza kwa sababu mimi kuna hela naingiza, kwa mimi waga natumia approach tofauti ya kumfanya mtu mimi anipe story. Mimi waga nampa mtu hela. Kwa kila mtu ambaye unamuona kwenye kipindi ambaye nafanya naye, umemwona ni ukasimulia mkasa, ujue kuna hela hapo imetoka. Nimempa huyo mtu. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu ndio njia rahisi ya kuweza mtu kukupa ushirikiano wa kuongea. Mtu hawezi kukaa na wewe siku nzima, asubuhi mpaka jioni, akakaa na wewe siku tatu siku nne, anakupa tu story, ana shughuli zake za kufanya. Hakuna mtu wa hivyo. Na pia siku hizi dunia watu wanajua hizi story, jamaa kama yuko YouTube basi kuna hela pengine kidogo anaingiza. Kwa hiyo lazima kuna namna fulani, hata kama hujamwambia lazima atauliza kwanza hicho kitu. Kwa hiyo mimi cha kwanza, mimi hata kama sina hela natafuta hela sehemu nyingine, mimi natoa hela kwa sababu mimi ni mwandishi. Kazi yangu na malengo nayo. Kuna sehemu, kuna destination ambayo mimi nimeiona nataka nifike kule. Kwa hiyo kuna muda mimi na risk, natoa hata pesa yangu sehemu nyingine na azima wapi, lakini kazi ziende. Kwa mfano Musa Chesa, story yake ambaye bado sijairusha. Nafikiri watu wengi watakuwa wanamjua huyu bwana. Ni jambazi moja maarufu sana, jambazi sugu, muuaji, mkatili, mchawi mkubwa kabisa Tanzania, lakini sasa hivi ameokoka. Yule bwana story yake mpaka sasa hivi gharama yake nikisema ni hesabu kila kitu inafika 400,000. Na kupigia hesabu hapo ujue kabisa, ili next time ukija kuongea usikurupuke, inabidi uongee kwa nani kidogo. Yule bwana mimi anakaa Kigoma, Musa Chesa. Mara kwanza mimi nimemapproach tukutane naye, yeye hataki gharama, hataki pesa, isipokuwa tu ukimhitaji basi kuna gharama umgharamikie. Kwa hiyo kilichotokea mimi nilimwambia nitakutumia nauli. Kipindi kile nilikuwa niko Mwanza, ila sasa hivi nimerudi tena Mwanza. Nilimwambia nitakutumia nauli kutoka Kigoma uje Mwanza tufanye kipindi. Lakini baada ya siku mbili akaniambia nimepata safari naelekea Kigoma, kwa sababu ni mtu wa kusafiri. Anaelekea Kahama. Kwa mimi nikatoka hapa nikaenda Kahama. Nikaenda kama mimi sitembei peke yangu sababu kuna mtu wa kushoot niko naye. Kwa tumefika kule, kwanza kuna gharama ya sisi kutoka hapo mpaka kule. Nilipofika tena kule, kwa sababu ratiba zake zingine alikuwa kazimaliza, kwa kutokea pale gharama zingine zinakuwa zangu. Kwa mfano gharama ya lodge na kila kitu. Kwa mfano sisi tulikaa pale, nakwambia sasa hapo ujue. Tulikaa lodge kwa mfano 15,000, ya bei rahisi kabisa. 15 tuko watu watatu. Kwa siku ni 45,000. Assume tulikaa kama siku 4 pale. Ukipiga hesabu hapo unapata jibu. Hapo inakuja kama 100,000 hivi na 80. Mtu huyu siku 4 na story haijaisha. Iko nusu hapo. Umeelewa? Kuna ukitoka hapo aondoke zake, mimi nirudi. Maana tulikubaliana pia ratiba yake imekuwa ngumu kwa tukutane tena Dar es Salaam. Dar es Salaam kule kwa mimi bidi nikamtumia tena nauli. Na pale sababu Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kuja, kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam nauli ni kama 70,000 moja hiyo. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni kama 140,000 hivi. Kwa mimi niliongeza pale nyingine ile akija pale kama kuna sehemu ya kukaa siku za pale mwanzo lodge nini, kwa nikatuma kama 200,000 hivi. Umeelewa? Nafanya hivyo, natoa pesa yangu kwa ajili ya wewe upate story, kwa sababu lengo ni kupata story, lengo ni kuelimisha, ni kumkemea shetani pia. Umeelewa? Story hapo haijaisha, lakini mpaka tunavyoongea hivi story haijaisha kwa sababu tumepishana. Mimi nimekuja Mwanza, kwa hapa nitamwomba tena aje Mwanza. Kuja Mwanza inategemea nauli tena inaweza ikatoka kwangu. Nimekwambia tu hivi kifupi uelewe tu gharama zinavyokuwa inakuwaje. Kwa hiyo sasa huyo ni Musa Chesa ambaye sijampa hela ya kubana ya kumsha bana, tumia hela hii mimi nipe story. Huyo tu hizo ni gharama za kugharamikia, yule hataki hela. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna wale watu ambao sio watu wa Mungu. Akija bana, mimi natoa story lakini vipi itakuwaje? Kuna mtu unampa 50, 40, 20, 30, laki ngapi ngapi, unatofautiana. Umeelewa? Sasa ukijumlisha gharama zote ni hiyo. Ukipiga hesabu hapo kwa mwezi fikiria narusha watu wangapi. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana. Na mimi hiyo naona ni njia rahisi ya kupata story. Huyo bwana, huyo alinitumia link ya huyo mtu, mimi sitaki kumtaja jina lake kwa sababu sijui, pengine tu ni wivu alionao, sababu labda tunafanya content ambazo zinafanana, labda mimi nimemzidi, sijui ana lengo gani pia, sitaki kumtaja sababu mategemeo yake pengine labda nimtaje ili watu wamjue channel yake pale, waende kule wakaongeze, labda wamjue au waanze kufuatilia kule kwake. Kwa mimi simtaji, isipokuwa lakini message itamfikia. Kwa hiyo naona ingekuwa busara zaidi mimi angenitafuta.
Kuliko anaanza kunitukana mimi. Ananitolea maneno mabaya, ananiambia tu watu wote tunao shoot nao eti tunatunga stories sijui nini, afu ni mtumishi wa Bwana huyo. Kwa hiyo nafikiri angetumia busara zaidi kunifikishia message kama kuna jambo lolote ambalo lingekuwepo pia. Kwa hiyo ni vitu vibaya, umeelewa? Lakini pia mtu aliyenitumia link aliniambia huyu bwana anaombaga misaada. Yaani anaomba misaada vipi? Aliniambia yeye anapofanya story anaonekana kama hatumii gharama yake mfukoni. Ni kama anaomba pesa watu, nyie watazamaji anawaomba pesa mumpe ili aendeshe kipindi, safiri sijui kufanya nini na nini anapofanya hivyo. Nafikiri pengine labda ndo hapati sana watu. Umeelewa, watu inawezekana ni wachache. Kwa hiyo nahisi tu ana jealous, lakini hata kama ungekuwa kuna makosa angenifuata mimi akaniuliza kuliko kwenda kwenye mtandao anaanza kunitukana, ananiongelea vipi. Mimi naita kunitukana kwa sababu ukiniita mimi kazi yangu unasema nacheza, sijui natunga story, mimi ni kama umenidharau, ni kama unanitukana. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kibaya ambacho sijakifurahia. Lakini pia ukifuatilia vizuri sana huyo pia hata kama imetokea mazingira ya hivyo, kwa sababu kwa mfano kama kweli mimi kuna mtu amegundua mimi natoa hela, kwa hiyo ni rahisi sana kushawishika huyo mtu, hata kama ana jamaa yake labda anajua hana hiyo story, anajua lakini ana story fulani kaisikia sehemu fulani, ni rahisi huyo mtu kusikiliza story na kuja, kwa sababu anajua mimi akija kwangu mimi nitafanya nini, nitampa hela. Lakini story zingine zinatokea kwa ndugu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kusema story mimi imenitokea, kumbe imemtokea ndugu yake. Kwa hiyo akaja akaivaa kama yeye, akasema mimi ni mimi, kumbe na mimi najuaje? Yaani mimi napataje kuuliza kujua eti story ni ya kweli au sio ya kweli? Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuweza kujua mazingira ya hivyo. Nimeamua niongee kwa sababu kuna watu wameniuliza na mimi imenikera sababu kaniongea vibaya sana, imenichukiza. Lakini cha mwisho, hata kama ingekuwa ni hivyo, kama yangetokea mazingira ya hivyo, labda kuna mtu sijui amesikia story fulani afu kainani, lakini pia yeye bado ni kama mimi. Nasema yeye kama mimi kwa sababu mimi watu hao ambao nafanya nao kipindi, mimi story sio zangu, story ni za hawa. Kwa mlalamikaji anatakiwa huyu awe huyu, au wawe sijui kama kina Dani, sijui kina Juma 17, kina Zabron, kina nani, watu wote ambao wanatoa story. Umeelewa? Wale ndio wamiliki wa hizo story, wale ndio wanatakiwa walalamike, lakini sio mimi nitoke nimefanya story na brother hapa, afu nimesikia story inafanana na sehemu fulani, afu mimi nikamfuata yule mtu nikaenda kumwattack, nikamwambia wewe unaiba story zangu, hizo story zangu mimi ni story zangu hizo. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ni mtumishi wa Bwana, pengine labda sikio alikuwa amelewa labda, kwa sababu watumishi, hata watumishi pia waga wanapitiwa. Kwa hiyo alikosea, na mimi nimemjibu tu kistaarabu kabisa. Kwa hiyo atajiongeza, afute tu ile video kwa sababu sijaipenda. Kwa turudi sasa kwenye story. Tuko na brother hapa na aanze kutuhadithia sasa simulizi yake, atuambie ilivyokuwa na vitu vingine kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo mazuri.
Ah, nzuri sana.
Huyu ni moja kati ya watu ambao nimebahatika kukutana nao katika kanisa la
Kitu kimoja, unataka nikuchukue mpaka chini, maana naona kama mikono ionekane au? Endelee.
mikono tu hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye nimekutana nao katika kanisa la BM Maziwa, yule pastor yule. Ni watu ambao yeye alibahatika kukutana nao, yani watu ambao walienda kwake akawasaidia. Ni watu ambao wana mikasa fulani hivi ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo tuko hapa, atashare na sisi kila kitu ambacho alikipitia. Sasa mwanzo kabisa, labda tukufahamu kwa jina gani, labda unafahamika nani?
Mimi kwa sasa naitwa Bosco Yopa. Ya, kwa sasa hivi. Lakini kabla sijaanza, mi namshukuru sana Apostle BM Maziwa.
Tuongeze sauti kidogo.
Kwanza namshukuru Apostle BM Maziwa na Nabii Angel kwa kunifungua, maana nilikuwa sio mimi tena.
Ulikuwa tofauti.
Nilikuwa tofauti kabisa kabisa kabisa. Namshukuru sana sana kabisa.
Sawa, sasa tuanze mwanzo. Matatizo yalianzaje na ilikuwa ni lini?
Kwanza mimi shule ya msingi nimeanza kusoma ni 2001.
2001.
2001. Sasa darasa la kwanza pale nilikuwa nashika namba ya kwanza.
Namba 1.
Ya, darasa la kwanza nimeshika namba ya kwanza, la pili vile vile mpaka darasa la saba nashika namba ya kwanza. Na ni mtoto wa 8 kwenye familia ya watoto 9.
Okay.
Yaani mzee wangu alikuwa ameoa wanawake 5.
Wanawake watano.
Ndio alikuwa ni Muislamu.
Walikuwa ni Muislamu?
Nilikuwa naitwa Habibu Salum.
Ulikuwa unaitwa?
Habibu Salum.
Kwa sababu umebadili dini.
Ya, nimebadili dini sasa hivi. Naitwa Bosco Yopa.
Ah, okay. Bosco Yopa.
Ndio.
Ah, sawa. Ehe.
Sasa baba alikuwa na wanawake watano na kila mwanamke alikuwa anazaa watoto 9, 12. Ni wale wakoloni wa zamani wale, matajiri sana, alikuwa tajiri sana sana sana.
Okay. Yeah.
Lakini mimi nimekuta mali
Imeisha.
imeisha, ndio naishilizia. Lakini sasa kulikuwa na urithi wa mashamba, nyumba. Alifariki bado ana nyumba na mashamba. Kwa hiyo hata pindi anafariki alitabiri kabisa kifo chake. Mzee wangu alijua kabisa.
Alijua.
Maana alikunywa chai. Mama mkubwa, yani bi mkubwa alikuwa ni mchawi sana sana pale kijijini.
Mshirikina. Yeah. Ni wapi huko?
Ni Butundwe Busaka kule.
Mkoa gani huko?
Mkoa wa Geita, ulikuwa mkoa wa Geita.
Ehe.
Ndio. Sasa akamwekea chai. Chai kumbe aliweka sijui sumu sijui nini. Akamtengea mzee wangu. Ila anakunywa tu mzee wangu akasema, hapa kweli leo umeniua.
Alijua.
Leo umeniua. Alijua kwa sababu wakoloni wa zamani inasemekana alikuwa na nguvu fulani hivi.
Yeah.
Ya sijui ni mzimu sasa hata sielewi, ila walikuwa wanajua kabisa kile kinachofanyika.
Aha.
Unaona? Ndio akaanza kuugua sasa tokea kipindi hicho amekunywa ile chai.
Yeah.
Akaa ni mtu wa kulala tu, hafanyi kazi yoyote.
Yeah.
Unaona? Sasa ikafika sehemu ndugu wote wakajua sasa, watoto wote, kwa sababu miji ilikuwa ya karibu karibu, ila sisi tulikuwa ndo watoto wa mwisho kabisa ya kwenye familia ya Salome Ruchagula.
Yeah. Yeah.
Ndio. Unaona? Hasa mzee ikafika sehemu mwaka 1995. Mimi hiyo story nilikuta ya mzee sasa kabla haijawahi kunitokea.
Hiyo ya mzee kabla hajaanza kukutokea yako.
Lakini pia na yenyewe ni chanzo, tutafika mwisho nitakunani.
Aha.
Unaona? Aka yani ndugu zangu wote wakawa wamejua kwamba aliyemuua baba alikuwa ni bi mkubwa. Lakini kutokana na kwamba mimi nilikuta hiyo story, mama ndo aliyeniambia na baadhi ya ndugu kwamba bi mkubwa ndo aliyemuua baba. Baba kawa amekufa mwaka 95.
Aha.
Yaani mimi mpaka sasa hivi sijui tarehe ya kuzaliwa, sijui siku ya yani sijui mwaka wa kuzaliwa wa kwangu mimi, sijuagi kabisa.
Wa kwako wewe. Kwa nini?
Sijuagi kwa sababu nilishawahi kumuuliza mama, mimi nimezaliwa mwaka, akumbuki kabisa.
Mama akumbuki.
Hata ndugu hawakumbuki.
Cheti cha kuzaliwa kimeandikwaje?
Yaani sina kabisa.
Hauna pia? Ehe.
Unaona? Unaona? Nikaendelea kusoma sasa, maana hata mzee kipindi amefariki mali sasa, si unajua sisi ni watoto wa mwisho, ni watoto wa familia ya mwisho.
Eh.
Kwa hiyo baba amefariki tukiwa watoto wadogo wadogo sana.
Eh.
Unaona? Mali yote sasa, mzee kipindi yuko hai alikuwa anapenda sana kukaa nyumbani kwetu, yani alikuwa anapenda kukaa kwenye familia ile ya kwetu.
Ya kwenu.
Sasa familia, japo wanawake wengine, maana watoto wengine si walikuwa ni wakubwa wakubwa, wanajitegemea, wengine ameshaoa.
Japo wanawake wengine. Eh. Eh. Eh.
Unaona? Sasa sisi ndio alikuwa anapenda kukaa sana kwa sababu tulikuwa bado wadogo wadogo.
Ah, okay.
Unaona? Lakini baadhi ya ndugu hawakupendezeshwa nacho hicho kitu alichokuwa anafanya baba, kwa sababu ilionekana kama mama yangu mimi amemfanyia mambo fulani ili ampende zaidi.
Okay. Mzee ampende zaidi. Eh.
Unaona? Sikaa hivyo, lakini sasa kumbe baadhi ya ndugu walikuwa wanakuwa na hasira, wanaweka kinyongo ndani yao, wanachukia.
Wanachukia.
Unaona? Sasa mzee akafariki. Sasa baadhi ya mali nyingi ilikuwa kule kwetu, ilikuwa kwetu.
Eh.
Yaani ule msiba bado ndo unaelekea kuisha, mali zote pale nyumbani hatukuwa na mali tena. Mzee amestiri, amezika, maisha ndo yakaanzia hapo kuwa magumu kwenye familia.
Baada ya mzee kumzika, baada ya kumzika mzee.
Ndio, kwa sababu mali zote baadhi ya ndugu akachukua.
Eh.
Kwa hiyo sisi tukawa ni watu, yani kwenye ile familia tukawa ni watu wa kwenda kulima mshahara ndio tupate kula.
Vibarua.
Vibarua yani. Kitu ambacho tulikuwa hatujawahi kufanya kutokana na maisha aliyokuwa nayo mzee wangu. Unaona? Tukawa ndo tumeingia kwenye ziki kuu sasa.
Eh.
Yani maisha magumu sana.
Eh.
Lakini kwa kuwa Mungu amtupi mja wake, mimi nikatokea na bado nashika namba ya kwanza tu.
Eh. Namba moja tu.
Namba moja tu.
Ehe.
Unaona? Unaona, wakati nikiwa nasoma darasa la saba nilipata yani kipindi nasoma darasa 2001 pale darasa la kwanza, kuna kaka yangu mmoja anaitwa Chacha. Yule kaka Akaamua kuwa anatupeleka ziwani, ndio kutufundisha kuvua samaki.
Mm. Ziwani. Kuvua kufanya nini?
Tulikuwa watoto wadogo, lakini bado tulikuwa tunaingia ziwani.
Ehe.
Unaona, kakaangu ananifundisha, tulikuwa na mdogo wangu pia tunaenda naye anatufundisha.
Mm. Eh.
Lakini yani tukiwa tumeenda kuvua samaki tulikuwa tunakutana changamoto nyingi sana, kwa sababu kakaangu kuna muda tulikuwa tunaenda naye usiku pale mwaloni kwenda kuchukua mtumbwi, tunaingia mle ziwani, lakini tulikuwa tunaona maajabu mengi sana.
Mm. Mm. Eh. Maajabu gani?
Yaani nikiwa naenda nani kule kuvua, tukiwa tunaenda naye sasa
Mm.
pale mwaloni, tukifika mwaloni tunaanza kuona watu wamevua, yani watu hawana nguo, yani hawana nguo, wanajipitisha.
Mm. Watu. Mm.
Yani mimi nilikuwa naogopa sana, wanajipitisha. Yani ni usiku sasa, usiku wa manane, saa 8 hivi ndo tunaenda, unaona, kwa sababu unaweza kaenda nani ile saa 3 hivi za usiku, saa 4 unakuta mitumbwi hamna.
Mm. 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 Eh.
Lakini kule nyumbani hatujaacha chochote, maisha magumu, unaona.
Eh.
Tunaamua kusubishia labda tu kwamba tutakuta mtumbwi.
Eh.
Sasa ile tunasubiri kule nyumbani inafika mpaka hata saa 6 saa 7 za usiku, tunaenda mwaloni kwenda kuangalia mtumbwi.
Eh. Mm. Eh.
Tukiukuta ndo hivyo tena, yani zile changamoto zikawa inafika sehemu tukazizoea sana. Mambo ya kuona watu waliokufa pale mwaroni ilikuwa ni kawaida.
Eh. Mm. Mm. Watu wamekufaje?
Lakini tulikuwa na yani kuna watu kuna mama mmoja alikuwa na bustani fulani ya ndizi pale mwaroni, yale mazingira.
Eh. Eh.
Hasa yale mazingira inasemekana kulikuwa na misekule mingi sana mle kwenye ile migomba, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na misekule mingi. Sasa ikifika usiku, si misekule sasa inaanza kutembea sasa pale mwaroni pale, kwa sababu ni karibu na mwaro, inaenda kutembea tembea nini.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Sasa tukiwa tumeenda sasa sisi ndio tunakutana hivyo vitu sasa, unaona.
Okay. Mhm.
Tunaona watu waliokufa, unaona. Lakini brother,
Wale watu ambao mnaona uchi ni wachawi au ni nani?
yani ni baadhi ya zile msekule sasa, unaona, ndio tunaziona, unaona.
Ah, okay. Mm. Mhm.
Sijui kama mdogo wangu alikuwa anaona, lakini tulikuwa tunamueleza, ila brother naye alikuwa anaona, kwa sababu yule ndo naye kidogo alikuwa anapenda sana kwenye kujishirikisha na mambo ya dawa ya uganga, mambo ya uchawi chawi sana, unaona.
Eh. Eh. Ya uganga. Eh. Eh.
Siku zingine anakuambia geuza sheti, geuza sheti. Ukifika yale maeneo, ukitaka kwenda kuvua samaki unatakiwa ugeuze sheti ili uligeuze ulivaa nje ndani.
Kama ulivyovaa hivi uligeuze, ulivaa nje ndani. Alikuwa anakuambia ni kwa nini ufanye hivyo? Yaani ukifanya hivyo kuna nini kinatokea?
Alikuwa anasema ukifanya hivyo unakuwa umeshaepukana na vile na ile nguvu ya kuzimu, yani maana yake kwamba hautadhurika wewe na kitu chochote cha usiku.
Ni kweli?
Naweza nikasema ilikuwa kweli, maana sikudhurika kweli. Ya, kile kipindi sikuweza kupata matatizo yoyote.
Kwa hiyo mtu anayetutazama hapa kidogo ambaye yupo katika mazingira ya hivyo, labda ya uchawi, akiona abadilishe shati.
Ni kweli, lakini kwa kiasi, maana kutokana na majaribu ambayo nimekutana nayo siamini kama kweli, lakini kipindi hicho mimi nilikuwa naamini ni kweli.
Eh. Mm. Ah, okay.
Unaona?
Ehe.
Unaona.
Mm.
Siku zingine mnaenda ziwani, mmeshaingia ziwani, lakini mkianza kurusha tu zile nyavu,
Mm. Eh.
mtego unafanyaje?
Mm.
Unakuwa unajisobia yani. Yani ndio unajisobia, yani tulikuwa tunasemea kujisobia, yani ni kama yani unaharibika.
Unajisobia. Unaharibika.
Yani mtego hautamaniki tena kuweka kwenye maji yani.
Eh.
Unaona?
Mm.
Inatokea hiyo kitu.
Hiyo sasa ni kabla ya mbele kwamba umekutana na jini huko mbele, sijui wapi ukaenda wapi huko.
Yani huko bado sana, bado sana, bado sana.
Ehe. Mhm.
Unaona? Yani tunaamua kurudi wapi? Ni usiku sasa, unakuta usiku umeshafika labda usiku wa saa 9 hivi.
Na mnakuwa wangapi?
Tunakuwa watatu na huyo kaka yetu. Sisi ni watoto wadogo, yani tuko watoto wadogo mno.
Aha.
Yani huwezi, yani hata mtu akituona tuko ziwani anatamani hata tuchape fimbo, yani viboko, turudi nyumbani.
Mm. Mrudi nyumbani. Okay.
Hatukustahili kwenda ziwani kwa sababu, ila kutokana na maisha magumu ya pale nyumbani, na mzee ndio hivyo tena kashafariki, ameacha, alikuwa na mali amefilisika hivyo,
Ehe. Mm. Mm.
ndugu amechukua kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo unaona, lakini tulikuwa tunaenda tu kuvua samaki hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Mtego sasa hiyo siku ukawa umejisobia sasa.
Mm.
Brother akasema basi inatakiwa tu, hakuna namna, inatakiwa tu turudi wapi?
Mm.
Mwaroni, twende nyumbani.
Ehe.
Sasa ule mwaro ulikuwa ni wa maajabu sana sana. Yaani ni ule mwaro ulikuwa unaitwa mwaro wa Busaka.
Unaitwaje huo mwalo?
Geita huko.
Geita huko, unaona.
Eh. Aha.
Yaani ule mwalo ulikuwa ni wa maajabu, usiku yani hauwezi kuingia pale.
Okay.
Wengine walikuwa hata kama ikitokea tatizo kule ziwani, yuko ziwani, walikuwa hawawezi kurudi mwaloni kutokana na matatizo yaliyokuwepo pale, changamoto za hapa na pale, mambo ya usiku, unaona.
Mm. Ah. Mm. Eh. Mm. Mhm.
Lakini brother
Mm.
tulikuwa na babu yetu sisi, ila tulikuwa yani mtu babu kizaa babu, yani tulikuwa tunamuita baba.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Sasa alikuwa ni rafiki yake sana na huyo kakaangu mimi, unaona.
Eh. Eh. Mm.
Alikuwa ni rafiki yake sana na kaka, so ndo alikuwa ni mganga mkubwa sana, unaona, mganga mkali mno, yani wachai wote walikuwa wanamuelewa pale, unaona.
Mm. Eh. Mganga mkali. Mm. Eh. Mhm.
Ndo akaa ametokea kumpenda kaka yetu.
Mm.
Sasa ndo akawa anamfundisha baadhi
Mm. Kazi.
ya kazi sasa,
Wewe kaka alitaka kuwa mganga.
na mpaka sasa hivi ninavyosema ni mganga sasa hivi.
Eh, eh.
Ila mwanzoni pale hakuwa mganga kabisa, naye alikuwa alijifunza kupitia yule mzee, unaona.
Kwa alijifunza kupitia huyo mzee. Eh.
Akawa anaelekezwa baadhi ya mambo, usiku unatakiwa ufanyeje, unaona, dawa ya kuvua ili uwe samaki wengi unatakiwa uchukue dawa gani, akawa anaelekezwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda kuvua samaki na kuloa.
Mm.
Yani usiku unaenda kuvua samaki, mchana unaenda kuloa. Yani maisha yetu yalikuwa ni yaku ili mama tufanyeje?
Mm.
Ili mama apate kula.
Kwa mtu asiyejua kuloa samaki ni kufanya nini? Maana kuvua tunajua.
Yani kuloa samaki ni kuvua samaki kwa kutumia ndoana.
Ah, mti ule na kamba unarusha.
Ule mtu unaweka kwenye kamba unaanza kurusha, unavuta, unaona.
Ehe, sawa, ehe.
So lakini sasa kutokana na kaka alikuwa ameshaanza kufundishwa baadhi ya mambo ya kiuganga.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna mti fulani akawa ametuonyesha mimi na mdogo wangu kwamba ukichukua ule majani yake ukaweka ukayapukutisha, ukayapukuta kwenye maji, ukiweka mle yanatoa mapovu, ile dawa inatoa mapovu.
Mm. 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 Mhm. Yeah.
Alafu ishatoa mapovu, unatakiwa uchukue zile ndoano zako ufanyaje, uzimwagie yale maji.
Mm. Mm. Aha.
Baada ya hapo uende ziwani, yani unaua samaki kweli kweli, utapata samaki wengi sana.
Mm. Mhm. Utapata samaki wengi. Aha.
Tulikuwa tunafanya hivyo na ni kweli tulikuwa tunapata samaki wengi sana.
Mlikuwa mnapata wengi. Kwa dawa zilikuwa zinawasaidia.
Dawa ilikuwa inasaidia sana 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 kwa kiasi fulani, unaona.
Aha. Mm.
Tukawa tumani sasa, tukawa unajua mimi nilikuwa siamini sana vitu kama hivyo, lakini ilikuwa inanibidi niamini kutokana na kaka yetu alikuwa ameshatushika mkono, yani anatupenda kweli, na yeye ndo alikuwa ameamua kutufundisha mambo ya kazi, unaona.
Yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo ilifika sehemu tukazoea yale maisha.
Yeah.
Tukawa tukitoka ziwani tunapeleka samaki nyumbani, mama anapika, narudi tena shuleni, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado nasoma shule ya msingi, kama darasa la pili hivi, na miaka ndio mdogo sana, miaka ya 2002, unaona, nikiwa na mdogo wangu, unaona.
Mm. Okay. Ah, darasa la pili si mdogo sana. Eh. Okay. Eh. Aha.
Sasa tukawa tunafanya hivyo, unaona.
Mm. Mm.
Lakini kaka yetu akawa ameoa, umri ukafika wa kuoa, akawa ameoa.
Mm. Mm.
Ameoa yule dada, yule shemeji akawa alipomuoa ilikuwa ni shida sana.
Mm. Eh, shida ilikuwa
Yaani bado kutokana na ile kazi tuliyokuwa tulikuwa tunavua samaki.
mm.
Kwa hiyo tukienda tu kwenye kuvua samaki, yule shemeji anaingiza mwanaume mle, anaingiza bwana mle ndani.
Mm. Kwa alikuwa anamsaliti kaka tena kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mwanamke ambaye anamleta mtu ndani, yani huyo, yani ni kiwango chake ni cha juu sana cha kukufanyia mambo ya ajabu.
Alikuwa anamsaliti kaka. Ndio.
Yani unajua ni bora akalale naye huko pembeni, ingawa hiyo pia haitakiwi, lakini kama anakuletea ndani, anakuona wewe vipi, anakudharau, anakuona wewe bwege, utaniambia nini?
Yani ni bora. Ndio. Kwa sababu
Ni naye mwingine hapa namleta hadi ndani.
ndio, kwa sababu ilikuwa inafika sehemu tunanusulika kifo.
Mm. Kifo mnanusurikaje?
Yaani tunapata ajali mle ziwani.
Ah, ziwani eh.
Ndio, unaweza mtumbu kafumuka tu mle.
Eh.
Yaani pale ule ubao baadhi ya yani ule ubao ukawa umekatika yani. Maji yanaanza kutoka, ndio.
Ah, maji yakaanza kuingia. Eh.
Sasa kwa bahati nzuri mtu brother anakuambia vua hilo sheti nini tuzibe pale.
Eh.
Ndio tunanusulika hivyo.
Ulikuwa unajua kuogelea?
Amna, mimi nilikuwa sijui, hata mdogo wangu alikuwa hajui. Ila brother alikuwa anajua.
Yeye alikuwa anajua. Okay.
Unaona.
Mhm.
Na sasa siku moja tumeenda kuvua samaki, mambo yakawa magumu sana.
Mm. Mm.
Yaani samaki hawakamatiki.
Tumepiga, yani tumetega sana, lakini hatukuweza kuua samaki hicho kipindi.
Mm. Mm.
Brother alikuwa ameshaanza sasa na machale machale yale ya yule mganga yule baba yule dawa.
Eh. Ah, dawa.
Sasa akawa naamini sana vitu kama kwa nini hali imekuwa ngumu?
Mm. Mm.
Hapana, nyumbani kutakuwa na tatizo.
Eh.
Tukaa tumerudi hiyo siku, tumerudi ile tunarudi tu hivi tunakuta mle ndani shemeji wana sex, ana mtu ameshamuingiza ndani ana sex
Mm. Mhm. Aisee. Aha. Ikawaje siku hiyo?
na wamefunga. Brother anasema fungua mlango, yule shemeji ya wako ndani, shemeji ya kufungua mlango.
Wenyewe wako ndani. Alisema wamalizie kwanza au kwa nia ya kufungua?
Sikujua sasa, sikujua kwa sababu kama ilikuwa ni tendo lenyewe sikujua, unaona.
Eh. Ehe.
Brother kama amebomoa mlango akaingia, akakuta yule jamaa na yule shemeji yetu,
Eh. Mm. Mm.
ndo hapo hapo akawa amemfukuza. Ni usiku wa manane, ilikuwa kama saa 6 hivi.
Ehe.
Jamaa akamjua maskini, kumbe ni jirani kabisa yani.
Mnajuana naye.
Ya, anatujua.
Anawajua. Ehe.
Unaona.
Mm.
Brother akumfukuza hiyo siku, ila kesho yake ikaonekana amfukuze kabisa.
Mm. Ah, okay.
Maana ni muuaji. Na sisi yani tulikuwa tunanusurika kufa muda mrefu, yani ilikuwa nikienda tu tunapata ajali hivyo, mambo yanakuwa mengi.
Eh. Mm.
Unaona. Unaona.
Mhm.
Sasa
Mm.
yani kazi yetu ndio ilikuwa hiyo kabisa maishani.
Mm.
Kuloa samaki na kuvua.
Kuvua. Ehe.
Unaona.
Mm.
Sasa siku moja tukarudi tena, yani hali, yani bila kuvua hiyo samaki hatujara pale nyumbani, ilikuwa ni shida sana.
Mm. Mm. Ilikuwa kila siku lazima mvue.
Lazima tuvue. Yani
Na mlikuwa mnapata wachache kiasi ambacho mnauza na hela inaisha siku hiyo hiyo.
alafu kipindi hicho samaki walikuwa ni wengi, lakini sasa unaweza ukaua samaki wengi lakini ukauza hata 500 tu kwa shilingi 500.
Mm. Wanakuwa wengi. Thamani ilikuwa ndogo au walaji walikuwa ni wachache kwa eneo ambalo mlilokuwepo.
Wengi, thamani ilikuwa ni ndogo. Pia waraji, pia swala biashara ile haikuwa na watu wengi, kwa sababu samaki kila mtu anaenda kuvua yale mazingira.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo samaki ilikuwa ni, unaweza ukaua samaki labda mkabadilishana hata na kitu kingine kabisa.
Eh.
Unaona.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa sio wa kuuzika samaki.
Eh.
Kuna muda mwingine unakosa hata unga kabisa, ila samaki mlicho, yani samaki mkiwa mmevua wengi, mnakomba tu hivyo mnakula, hamwezi kula tena. Unaona, maisha yalikuwa magumu sana.
Eh. Eh.
Unaona. Siku moja tumerudi tena kwenda kuvua samaki usiku,
Mm. Mm.
tukakuta baadhi ya mitumbwi ipo, lakini kwenye mtumbwi mmoja tukakuta samaki sijawahi kumuona
Mm. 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 Ulimkuta ndani ya mtumbwi baada ya kuwa mmevua.
ndani ya mtumbwi. Yani tumetoka sasa usiku kwenda nyumbani sasa,
Eh. Mm.
ile tunafika, kuna baadhi ya mitumbwi silikuwepo pale mwaroni, sio ya kwetu sasa.
Ambao sio ya kwenu. Ehe.
Unaona, ile tunataka kuchukua tu kwamba twende sasa nyumbani, usiku wa manane tukaona samaki kwenye ule mtumbwi mwingine ambao ulikuwepo, tukaona samaki mkubwa sana.
Mm. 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 Eh. Mhm.
Mimi ndo niliyeona yule samaki.
Mhm. Mhm.
Yule samaki nikaenda ile nataka tu kumshika hivi, yule samaki akawa amepotea, akapotea.
Mm. Mm. Akapotea. Mhm.
Alikuwa ni samaki mkubwa sana,
Mm.
tena hakuna hata maji mle nani kwenye ule mtumbwi, lakini yule samaki alikuwa ana uhai wote,
Eh. Mm. Anaonekana ni mzima.
hata ni mzima kabisa yani.
Mm.
Unaona, ile nataka kumshika tu ni mbebe yule samaki, sikujua amepotelea wapi, akawa amepotea.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
No.
Mm.
Nilistaajabu sana, nikawa nafikiria nimwambie brother, kwa sababu brother alikuwa ameshabeba sana vile vifaa vile vya kuvulia samaki, ameshaanza kuondoka.
Mhm. Mm. Mnaondoka hapo.
Mimi ndo nikabaki baada ya kuiona ile samaki, dogo twende twende.
Eh.
Mimi sasa nataka nishike ile samaki nifanye, ikapotea.
Mm. Eh. Samaki ikapotea.
Dogo mbona jichelewesha huko?
Eh.
Sasa ilipopotea nikasema hivi, brother nimwambie ukweli huu?
Mm.
Akili inaniambia hapana, usimwambie.
Mm. Mhm.
Tukaa tumeenda.
Mm.
Wewe unaona ni usiku alafu wewe unabaki baki nyuma.
Mm.
Hapa hujui, si umeshajua kabisa kwamba kuna hatari.
Mm.
Kasema ni kweli, ila sikumwambia huo ukweli kuhusu samaki ile, sikumwambia.
Mm. Mm.
Tukaenda.
Mm.
Lakini ndio hivyo yale mazingira, yani lazima nione kitu.
Lazima utakiona.
Yani usiku lazima nione kitu pale mwaroni.
Ni wewe au na mwenzako?
Kuna baadhi alikuwa na yani hata brother kuna mambo alikuwa anayaona, sio kama mimi.
Lakini sio kama wewe ambao unaona wewe.
Mimi kila nikitoka pale, kila nikiingia usiku pale mwaloni nilikuwa naona, unaona, nilikuwa naona kabisa, yani wale watu ambao wamekufa wako pale wanaishi tu, maskini ya Mungu, unaona.
Eh. Aha. Aha. Aha.
Unaona, muda mwingine unamuona kabisa yuko mwaloni anaoga, yule mtu wanaoga, unaona.
Huyo mtu.
Na mimi sasa nilikuwa naambiwa sasa pale mwaloni ile bustani ni imebeba mambo mengi. Yale mandizi kuna watu walishakufa muda mrefu, na ni kweli yule mama alikuwa mchawi sana.
Alikuwa anaitwa na mama nani? Au kumtaja kidogo ni nani?
Yule yani yule mama nikisema ni mtaji, kwa sababu yani ukoo wao wote ni wachawi.
Eh. Yuko mpaka sasa hivi?